My friend bro, si wewe umeniambia umeoa. Demu wako wewe unaweza tolerate mtu ana cheat?
Nimecheat mara ngapi?
I've been loyal to this lady, my friend. I've been loyal to this lady and my kid.
Umeipata?
Pana, achana na mimi.
Nakusaidia nini? Babe.
Achana na mimi. Achana na mimi bro.
Bro, si ungesimama kwanza?
Hapana. Wewe aende huko. Baki na yeye.
I have a kid, utakuja kumraise, utakuja kumraise.
Tuende tuone kama hapana.
Siendi. Wacha nibaki na wazazi wangu basi wanisaidie kumraise.
Huyo
Sijui, usiniulize mambo ya simu yangu. Nikupe simu ukae nayo. Inakusaidia na nini surely? Sasa mtoto wangu atakula nini? Mtoto wangu unataka mtoto wangu a grow up akiwa na wazazi? Eh?
unajua ni wewe
Unajua mali tumetoana na huyu waki wewe? Unajua wewe?
pole, mimi sikuwa.
Tumetoana mbali 4 years, it's not a joke.
Ni kweli hata ukiniangalia sura yangu na yake, si unaona hatufanani?
Okay.
Si unaona hivyo?
Mm.
In fact, ukitaka kujua mtu ni wa mtu, mimi na Ngugi, si unaona tunatoshana hata mamake.
Mm. Mm. Mm.
Then niambie vile mi naweza kuambia nikupange we uniondokee, at least unaelewa? We uniondokee, uende ukajipange huko kabisa kabisa.
To be honest, mzae hajawahi kuwa close na mimi. Anaota imekuwa vizuri sana leo amesema mbele ya kamera like anaweza nifukuza.
Mm.
Acha nikwambie ukweli, mi najua niliadoptiwa.
Mm.
Na all hiyo muda yote mom ndiye amekuwa akisimama na mimi.
Mm.
Mzae hata kukaa na yeye hivi like tunaongea kama dad to son, like tuna exchange words, mambo mazuri mazuri.
Mm.
Hatujai kuwa hivyo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV na leo bado tumeweza kuwa na watu wa nguvu, tuko na Max na pia tuko na babake Ngwash ambaye bado ni babake Max. Na the reason of why tuko hapa ni because baba Ngwash aliniambia he really apologized for the chaos ambayo ilikuwa hapa kwenye show juzi. Ni sababu alikuwa na hasira na akaniambia angependa kuongea tu na Ngwash kama angependa kuongea na Max kama ametulia na kuna mambo tu fulani angependa kujua. Kutoka ile siku aliweza kutoka hapa, amejaribu kuwapigia simu waonane, na Max aliniambia yeye, wakati nilimpigia nikamwambia dada nataka kuongea na yeye, amekuwa akiniambia hako ready kuweza kupigiana kelele na babake because kuna ile respect ambayo ameweza kumpa. So without wasting time naweza ku welcome daddy aweze kutuongelesha, atusalimie, na nimemwambia leo sitaki vurugu mingi, nataka tu watu waongee waelewane mambo.
Mzuri.
Yes. Ulikuwa unisalimie, pole. Unajua nikishika microphone wakati mwingine najipatanga nasikia niko na vitu mingi.
Ni kweli.
Yes, ulinipigia simu na ukaniambia unataka kumuona Max na it was a hard task for me kuweza kuconvince Max aweze kuja kwenye hapa kwenye Eastern TV. So Max, uko aje kwanza before dada ongee?
Niko poa sana.
Uko poa.
Yeah.
After mlivuruga hapa last time vita, after hata kukata cameras mliendelea kuvurugana hapa. Vita ni za nini? Si niliacha wewe na bro mmeweza kuelewana tena tena mmekuja tena kupiga mzae ama vita ni za nini? Na amekuja kuwa correct kama watoto wake.
Unajua vita hutokeanga kulingana na venye mambo ziko. Place kumetulia huwezi pata vita.
Kweli.
So siwezi penda like tuongelee mambo na vita. For now tuongelee tu kitu ya maana. Yeah, hivyo tu.
Oh. Baba Ngwash ama Baba Max, karibu sana kwenye show ya siku ya leo.
Asante.
Na uliniambia si ati ni venye unafurahia kuja kuonekana kwenye mitandao. It's only that you want to bring peace, kuunderstand hizi mambo zote. Na next time ukipata watu, usikuja tu kwa umeruka, najua uko na hasira. Na kupigana, kuwanyonga hapa, haiwezi bring any solution.
Hata na I'm so sorry. Na pole sana.
Yes.
Na wacha niseme haikuwa mpango yangu kupiga hawa watoto.
Yes.
Haikuwa mpango yangu. Ni ile tu hasira inapandanga mtu.
Yeah.
Na kulingana na tradition yetu,
Yeah.
mtoto hafai kurudishia babake ama kudharau mzazi wake.
Yes. Kweli.
Unasikia? Sasa hii kitu ilienda up Wewe uliona vile Ngugi alikuwa anaongea, unaona mwingine vile alikuwa anaamuka huyu Max.
Yes.
Sasa nikapanda hiyo hasira na pole sana kwa sababu sijui niliharibu kamera zako.
Yeah, Haukuharibu kamera but it was not a nice show you being a dad. Wewe kama baba yao haikuwa picha nzuri sana na that's why hata nilisema to cut na nikaacha kuendelea kurecord. Mimi sipendi vurugu na show zangu hata ukiangalia mimi napenda amani, napenda watu wakielewana. So sitaki tuongelee yaliyopita.
Ni sawa. Max,
Yes, dad.
leo mi sijakuja ati vita kama ile siku, lakini leo kuna maneno nataka kujua. Unanisikia?
Pata.
Yes. Leo kuna maneno nataka kujua kama mzazi, ambayo nataka nijue siri zingine ambazo sifahamu. Unanielewa? Max, jambo la kwanza, unajua tulikuokota miaka mingi sana iliyopita, unajua hivyo, na mamako akafanya juhudi juu chini ukae kwa nyumba yangu, unajua hiyo?
Najua vizuri.
Thank you. Nikakusomesha kutoka ukuwa mtoto mdogo, ulikuwa unajua hiyo, wewe mtu wa kamera?
Yeah, niliambiwa na mama yao.
Thank you. Ni kweli hata ukiniangalia sura yangu na yake, si unaona hatufanani?
Ni kweli.
Si unaona hivyo? In fact, ukitaka kujua mtu ni wa mtu, mimi na Ngugi, si unaona tunatoshana, hata mamake. Sasa huyu si anaweza shika hata hapa siri. Ni yani ni ile damu si yangu. Wacha tuseme hivyo. Si ndio? Ama sinasema ukweli?
Unajua tena.
Lakini hata kama ni ukweli dad, so
Unajua dad,
Ngoja kidogo nimalize.
hiyo
mi naweza pingana na hiyo sababu, si ati napingana venye unasema hivyo, lakini wakati uliniambia unataka kuja kwenye show hapa hivi Eastern TV, si vizuri utumie mambo ambayo yanakera, sababu right now as you talk unaumiza hisia za mtu kusema hey, hatufanani.
Yes. Yes. Lakini si ni kweli ama?
Ni kweli yes, lakini tumia maneno kutumia maneno ambayo at least dad anaweza fanya usiumize hisia za Max, kwa sababu hata mfanani, yes, ni mtoto wako, si ulimuadapt na akakuwa ni mtoto wako.
Ni sawa.
Yeah.
Nilimuadapt, lakini hiyo nimesema hapo, okay, sitarudia, lakini ni ukweli. Nikakusomesha. Nilikusomesha.
Ndio.
Thank you. Kando na kusomesha, nikakupeleka mpaka majuu. Ni kweli?
Yeah, ni kweli dad.
Kwa sababu sumeni kosi yako ni mambo na beauty.
Yeah.
Ama?
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Na nilifanya hivyo kwa uzuri. Nilifanya hiyo mambo yote kwa uzuri. Sikuwa nafanya hii maneno na nikiwa na moyo mbaya. Nakumbuka, wacha nikukumbushe kitu moja, Bwana Max. Kwa mitandao mkaanza kufight na ndugu yako. Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Thank you. Nikaangalia hii maneno vile kunaendelea. Then kwa mitandao hii yako nikaona Max na msichana, eh? Nani? Anaitwa nani?
Karo.
Karo. Mkuu mahali mpaka kwa kichaka. Ni kweli ama naekelea?
Si ni ukweli, lakini si ni vizuri uniulize like Karo like
Ngoja nikuje sasa, hapo ndio nakuja. Sasa mimi kuna kitu niko kwa giza. Kuna kitu niko kwa giza. Na hiyo kitu ndio nataka sasa leo Na ndio maana nimetaka ukuje we sasa, mimi na wewe na my good friend here. Na asante sana. Asante sana, umenifanya nijue mambo sikuwa najua. Asante sana. Sawa? Max, hebu nielezee na usinifiche jambo hata moja. Nini kinaendelea hapa?
Unajua ukiniuliza nini kinaendelea hapa, mambo ni mingi. Unajua vitu zenye zimeendelea, hata ile siku yenye tulikuwa huko ilikuwa tuongee. Badala utuulize ile time tulikuwa na bro. Badala utuulize like shida iko wapi, ni nini ilitokea ikakuwa hivi hadi mkafikishana hapa hivi. So wewe ulikuja tu na vita. So unajua ukiniuliza
No, Ngugi alikuwa anaongelesha vibaya. Hata alitaka kuchapa huyu. Si, hata uliniambia alikuumiza mkono.
Aliniumiza shingo na mkono.
Ni alikuumiza shingo?
Yeah, shingo na mkono.
I'm so sorry. Ehe, endelea.
So unajua unasema sijui mambo na msichana ulituona nayo kukichaka.
Yes.
Si unajua ungeniuliza tu vizuri like huyo msichana alikuwa nani?
Sasa si ndio hiyo nakuuliza, kwani nakuuliza aje? Ndio hiyo kutaka kujua ukweli.
Unajua umeniuliza swali lakini kuna venye nimesikia ukiongea hapo hivyo nyuma dad, lakini sija feel vizuri, lakini iko tu sawa kulingana na uamuzi yenye wewe mwenyewe ume make. Umesema sijui mara tufanani, mara sijui nakaa mrefu na naweza shika huko sailing, sijui mimi si damu yenu.
Sasa si ni kweli, kwani nimedanganyana?
Ni ukweli, lakini si mimi nimekuwa nikiishi huku nikijua wewe ni babangu, ama kuna kitu yenye sikuwa najua, ama kuna venye ulikuwa na mimi na sikuwa najua.
Wewe fanya hivi, nieleze ile kitu nimekuuliza.
Hiyo tu na nataka tu nijue.
Hiyo ndakujibu. Ukitaka nakujibu hiyo ndakujibu tu, na haina shida. We nieleze ile kitu nataka kujua ama namna gani?
Kweli.
Yes.
Okay, Caro ni girlfriend yangu. Alikuwa girlfriend yangu, mambo ikakuwa hivyo.
Tangu lini? Tangu lini?
Tangu before hata niende Canada.
You mean mpaka ukuwa Canada? Caro alikuwa girlfriend yako?
Yeah, alikuwa na girlfriend yangu akapata mtoto. After time nilikuwa huko akapata mtoto nikiwa huko. Mimi nimekuwa tu nikijua ni demu wangu, which nilikuwa na plan kumuoa. Hadi nilikuwa napanga like nikuje nimintroduce at least nimjue.
How sure? How sure? Ngoja kidogo. How sure? How sure are you? Huyo mtoto ni wako?
Si Caro alikuwa girlfriend yangu na mimi ndio nilikuwa na yeye dad. Ama
So hata ile pesa nilikuwa nakutumia ilikuwa unatumia Caro?
sio ulikuwa unanitumia pesa mwanzo mwanzo, na hapo mbeleni nilikuwa nimeanza kupata pesa zangu. So nilikuwa namtumia hela zangu, si pesa zako.
Kusema kweli dada hajajibu vibaya, amejibu kulingana na venye yako. Pengine hiyo pesa yenye alikuwa anakutumia.
Wewe umesikia?
Nasikia tu.
Umesikia nini?
Alikuwa anamtumia pesa mwanzo mwanzo. Lakini baadaye alipata pesa zake.
Endelea.
Yeah, sisi nilikuwa na support mtoto wangu na girlfriend yangu, future wife mwenye nilikuwa napanga kumuoa. So sioni kama shida iko hapo cause naona tu kama nimefika hii age yenye naweza kuwa na girlfriend. Si dad sasa niko 20, niko 26 naelekea 27. Shida iko wapi kama niko na girlfriend na tulipatana naye niko 24.
Max, Max, Max. Umepata mpaka mtoto kwangu na mimi ni babako. Hata huwezi niambia hii mambo yote. Mimi nastukia naona kwa mitandao Max. Sijui na mamake Caro. Mumeshaipata na yeye?
Okay, hiyo siku si tulikuwa tumetoka kuwaona. Hiyo siku yenye si unakumbuka ile siku yenye tulipatana na wewe, hiyo siku yenye tulikuwa na Caro?
Yeah. Yes, kwa large test, yeah.
Yeah, si tulikuwa tumetoka kwa kina Caro kuonana na mamake. Mamake ananijua.
Mpaka umeenda kwa mama Caro.
Yeah, aliniambia mamake anataka kuniona so.
Hebu nikuelezee kijana. Traditionally, vile najua, traditionally kijana akitaka kuoa anaita babake na anaita wazee kama wawili. Unaelewa?
Yeah.
Ili waende kwa msichana.
Yeah.
Wakienda kwa msichana, either wapeleke sukari ama wapeleke kaunga, kitu kama hiyo.
Mm. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Ama wapeleke mbuzi.
Mm.
Sasa huyu usikie.
Yeah.
Sasa huyu ili uone watu imefika mahali, Imefika mahali ukiona hasira zangu zikikuja, si hata zinakuja kwa sababu ya nini ama nini.
Mm.
Na unishike vizuri.
Mm.
Huyu mpaka ameenda kwa Mama Karo. So ulienda Kurashi ama ulifanya nini? Hebu tupatie hii maneno.
Sio ati. Okay. Unajua kitu yenye iko, Karo alikuwa demu wangu, tulikuwa tuna date bado. Acha tu nikwambie. Na naomba tu nisikize cause naona tu kama kuna venye unaichukulia hii maneno design yenyewe.
Hapana, sasa unasikia hasira zangu ziko chini sana.
Okay.
Ziko leo sina maneno, lakini nataka kujua ukweli.
Okay, tulikuwa tumeenda kuona mamake venye nimekuambia hapo nyuma. Ni alikuwa girlfriend yangu, si hatukuwa tumepanga anything. Tulienda tu kuona mamake kama venye naweza ona mamangu. Alafu si unajua tu venye wewe pia hujai nipeanga time yenye naweza jiexpress. So alafu venye tumekuwa, unajua tu venye tumekuwa na nyinyi. So si ati nilikuwa napanga niwaambie ama nikwambie, but nilikuwa I was just waiting for the right time at least ndio nikwambie, cause singepatana na yeye hivyo hiyo muda yote alafu nianze tu like nikwambie tu immediately. So, but nilikuwa najua naenda kufanya hizo tradition wenye unaniambia hizo vitu zote, nilikuwa najua nitazifanya.
Unajisikia kwa akili yako? Wewe unajisikia kwa akili yako?
Niko sawa dad, si ndio maana niko sawa.
Si unaona huyu amekuja kunimaliza aibu yote, amekuja kuniwekea aibu yote.
Aibu gani aje dad?
Unawezaje enda kwa msichana bila authority yangu, wacha nitumie hiyo, bila kumwambia, kumpatia tabaraka?
Si haukuwa home dad, si ulikuwa shughuli zako.
Wewe kwanza unajua, wewe kwanza unajua, eh? Kwanza hivyo nimekwambia hatufanani, ni kweli hatufanani. Unakuja kuniaibisha kwa hii familia yangu. Wewe umekuja kuniaibisha mpaka kwa kanisa. Umekuja kuniaibisha mpaka kwa community mzima. Unanisikia baba? Na huyu, Huyu mimi naweza mwambia hivyo, ameona amefika hiyo si ameniambia ni mwanaume?
Mm.
Si umeniambia wewe ni mwanaume?
Mimi si mimi ni mwanaume.
Yes, na mpaka umeniambia si amepaka amezaa.
Mm.
Then niambie vile mi naweza kuambia nikupange. Nikupange we uniondokee, at least, unaelewa? We uniondokee, uende ukajipange huko, ukajipange huko kabisa, kabisa.
Lakini dad, kwani unamruka na kila mtu?
Aje.
Si Ngugi alikuja na akasema mtoto ni wake.
I don't know. Sijui nikwambie namna gani. Sijui nikwambie namna gani. Kwa sababu uchungu ni mimi najua. Unaelewa?
Mm.
Wewe ulikuwa unalea mtoto si wako.
Mtoto ni wangu dad. Unajua hiyo ni story yenye hatufai kuongelea hapa hivi. Juu wewe huwezi jua mtoto ni wangu ama sio wangu. Kulingana na vitu zenye ulikuwa una watch hivyo huko, unajua venye hizo stories zilikuwa zinacreatiwa. Zimetoka different places. So unajua okay, kulingana na venye mambo ziko, mimi nilikuwa najua nalea mtoto wangu, sio mtoto wa brother yangu.
Ile aibu. Unaona ile aibu? Ile aibu. Ngugi mwenyewe, Max mwenyewe, ili wameniletea huku. Huyu analea mtoto akisema ni wake.
Mm. Ni wake.
Ngugi naye mtoto ni wa nani?
Ni wake.
Mamake anajua hii maneno yote.
Mm.
Nikifukuza hata huyu mtu aende, kuna kitu naweza ulizwa?
Lakini alikuuliza mzee, sasa huyu alikosea wapi? Kusema tu kweli, tuongee tu kweli. Max simtetei. Simtetei mimi.
No.
Mm.
Angalia, Si ati uanze kuniambia vile nitasema hata wewe. Sawa?
Yeah.
Na ukumbuke kwanza wewe ndio umeleta hii maneno yote. Wewe ndio umeleta aibu. Kwanza unanijua?
Ah, mi.
Kwanza unanijua? Wewe unajua kwanza naweza tafuta lawyer na nikufungishe wewe. Wewe unajua ile aibu umeniletea wewe? Unajua wewe ndio ulianza kwenda kuchukua na hizi inaitwa nini? Eastern TV. Wewe unajua hivyo? Sasa in fact hii maneno yote wewe ndio umeleta hii kosi yote. Kwa sababu ningejulia wapi?
Kelele ni ya nini tena?
Si kelele. Leo nimekwambia sina makelele. Leo sina makelele, lakini niko na hasira. Makelele sina, lakini hasira niko nayo.
Mzee, vile ulinipigia simu na ukaniambia unataka kuja hapa kwa Eastern TV ku put everything clear. Mi nilikwambia nakupea platform. Sasa umekuja hapa tena, mi unanipigia kelele. Mimi nimekosea wapi mzee, to be honest? You're making me nikuwe sasa mimi ndio mbaya hapa. Juzi ulikuja, your sons wanted to beat me. Nikikwambia tumalize hii maneno, unaniambia lazima ujaribu uclear jina yako kwenye mitandao. Nikikwambia tumalize hii maneno, unaniambia tutamaliza. You have to clear your name in the social media.
Exactly.
Alafu ukikuja hapa mimi unanipigia kelele. Sasa umesema unataka kufukuza Max. Mimi tena unaniambia utanisue. Unatakaje mzee?
No. Huyu. Unamwona? Huyu. Mi vile kitu najua naweza kufukuza.
Okay, unanifukuza juu ya nini sasa? Na hiyo muda yote nimekaa huku nikijua wewe ni babangu.
No, si hata nilikuadapt.
Okay, ni uliniadapt ndio, lakini Okay, mi sikukuja, sikujileta.
Nilikuadapt. Wewe unaona kama tunafanana na wewe?
Najua wewe, okay.
No, hebu wewe niangalie na muangalie.
Mimi siwezi kwa okay. So sasa unanidisown mbele ya kamera ama shida ni nini dad?
Kwa sababu hata kufanana tufanani na wewe.
Najua tufanani lakini okay. So hiyo muda yote umekaa na mimi na unanichukia.
Damu yako hata ikikatwa hivi na yangu hakuna mali zinapatana.
Okay, sasa nimefanya nini hadi unaniambia hizo vitu zote? Ama ulikuwa na maneno na mimi unataka kunidisown mbele ya kamera? Sasa unitie aibu mbele ya kamera. Kama unitaki sungeni, ama kama unataka kunifukuza, sio ni maneno yenye ungeniambia na huko nyumbani. Mi sina shida na naweza enda mahali popote, najua.
Hii maneno, hii maneno ilikuja kwa kamera mbele. Hata mimi nataka tu nikilie jina yangu. Wapi? Hapa.
Okay, So una clear jina yako na kuniambia sijui mara unataka kunifukuza, mara hujanipenda.
Max, Max, be honest. Mzee alikupigia simu akakwambia mkutane home?
Okay, mimi alinipigia simu lakini sikuwa in a position cause unajua nilikuwa najua maneno zitakuwa yale yale. Venye ilikuwa last time. So sikuwa nataka mambo mingi cause unajua mimi pia na deal na vitu mob sana. Alinipigia simu akaniambia like anadai kuniona home. But nilimshow like nikipata time ama
Ukipata time. Sikia, nikipata
Okay, ni venye tu sikuwa nataka, unajua huwezi ambia mzae like sikuji. But nilikuwa najaribu ku avoid hizi drama zote cause najua home ingekuwa worse. Unajua hapa at least naona tu, unajua tunaweza ongea hivi juu ya ma security zako. Lakini mimi to be honest mzae hajawahi kuwa close na mimi. Anaota imekuwa vizuri sana leo amesema mbele ya kamera like anaweza nifukuza. Acha nikwambie ukweli, mi najua niliadoptiwa. Na all hiyo muda yote mom ndiye amekuwa akisimama na mimi. Mzae hata kukaa na yeye hivi like tunaongea kama dad to son, like tuna exchange words, mambo mazuri mazuri. Hatujai kuwa hivyo. Unaona hata hiyo mambo yenye anasema sijui mambo na Karo, singe, unajua unakaa free na mtu mwenye ako free na wewe. So mzee amekuwa like ako shughuli zake, mambo na biashara, akikuja au mimi anipei time. Unaona tu venye wako tu hivi na Ngugi. Na mi haikuwa inaniumiza cause nilikuwa najua like I'm not their blood, venye leo ameiweka wazi. Na venye ameiweka wazi hata mimi imenisaidia kujua like hajai kuwa akinipenda. Na hiyo sio issue. So venye amesema anaweza nifukuza, mi sina shaka, siwezi regret, but nitasema tu asante kwake kukuwa na mimi hivyo hiyo muda yote. Kwa kusema kweli amenisaidia, wamenisaidia. Akiamua like ananifukuza, mimi ni nani nikatae? Cause hapa ni kwake.
Nitakupa ile kitu nataka. Nitakupa wewe uende ukajipange. Wewe uende ukajipange. Hii kisirani, hii kisirani, hii mavisirani naona mimi sitaki kuiona tena. Wewe in fact nikipata hiyo hata saa hii uondokee. Hata saa ngapi? Hata saa hii uondokee. Furaha kwangu.
So ulikuwa umekuja kunifukuza. Okay, shida issue ilikuwa
No, sisemi nakufukuza. Mi sisemi nakufukuza, hapana.
Mbona bro, umekuwa hapa hivi, acha
Lakini nasema uelewe, mimi nasema.
Mzee ulisema tu ukweli. Mimi nasema tu words zako.
Umesema
Umesema naweza kufukuza, ni kumaanisha ni kitu ambacho umedecide na una regret.
na amekuwa akiipanga, unaona?
Unaona?
So unajua mimi siwezi sema kitu yenye hujasema. Mi kulingana na heshima yangu yenye niko nayo naye, siwezi akidecide hivyo venye tu nimekuambia like nita appreciate sana cause sijui ni nini imekuwa hadi tumefikishana hiyo design yenye sasa nataka kunifukuza, of which nilikuwa nafikiria like tunaongelea ile mambo sijui yenye imekuwa, of which I was to give him any answers yenye alikuwa anataka kutoka kwangu. So kama imefika hapo pale pa kufukuzana, ni ukweli ndio nimekuambia.
Uniambie ukweli, ukweli, mi nataka ukweli, ukweli, ukweli yote, ukweli yote. Wewe unafikiria huyu mtu anaitwa Karo.
Nimekuambia ukweli.
Eh? Karo nilikupatia ile story vile hata tunaheshimu mama yake. Unaona? Si unajua hiyo mambo yote unajua.
Yeah.
Then si hata mamake tuongee ukweli, atafikiria. Eh? Atafikiria mimi ndio na coach wa gani?
Yeah.
Na wakochi vile watafanya. Eh? Na huyu ni kisirani, kisirani vita, vita kila mara. Vita.
But huyu sijaiona mtu anapigana.
Damu ya vita.
Si Max amekuwa ametulia. Ngugi ndio anapigananga actually, hata anakuja kwa show na anakuwa mnini. So ukisema sema tu unamchukia Max tu mzee. Kama unataka, unajua ni vizuri unaiput black and white hapa tu. Sema tu, mwambie ukweli, mimi nataka uhame huku uende.
Mimi nimesema hivyo, nimesema.
Kwa hivyo unitaki niende?
Mimi sijasema hivyo, lakini nimesema.
Umesema aje sasa? Mzee umesema aje?
Unaona mimi huyu tunafanana? Unaona ufupi wangu na urefu wake, unaona kama tunafanana? Max tunafanana na yeye. Ngugi tunafanana na yeye.
Kwa hiyo mnafanana.
Thank you. Huyu tunafanana na yeye. Then
Okay, so story ya kufa shida ni nini sasa?
then
Kufanana ni ndio shida mzee.
Then na nilikwambia yule alisababisha huyu akuje huku. Wewe unajua, si ati hujui.
Kwani huyu amekuwa kwa familia yetu anajua hiyo mambo yote?
Alikuja kwa show na akasema hizo vitu zote. Hiyo video yenye iliingia juzi.
Yes.
We.
Okay, so mbona unaambiwa okay. Unajua nataka tu ikue wazi kwa okay, si tunalia.
No, acha kujifanya ati kama unalia. Acha kujifanya ati unalia.
Unajua wewe ndio unaniambia mambo yenye.
Machozi ya mamba.
Wewe ndio unaniambia mambo yenye yananikwaza sana.
No, usijifanye ati unalia. Machozi ya mamba.
Unajua bro, acha tu nikwambie ukweli. Mimi niliadaptiwa najua. Lakini ikifika hii kiwango yenye saa mtu ananiambia, mzae ananiambia hizi mambo mbele ya kamera, mara nitaki. Unajua ingekuwa vizuri hata angeniita ama hizi mambo angezisema hapa hivi mbele ya kamera. Najua hajai kuwa close na mimi, hajai nipenda. Lakini mimi nashukuru Mungu kulingana kwa sie ndiye ananipea uhai. Yeye ananipea tu uhai ya dunia, lakini Mungu pia ndiye anakuanga na mimi. So hakuna haja aseme ama shout mbele ya kamera like anitaki anitaki. Najua hata akinifukuza kuna kitu atanipea. Kwa hata hiyo kunipea vitu imekuwa issue. Hata Canada ili niende, ni mom ndiye alinitetea. Yeye hajaipenda, alikuwa anapushiwa tu. Yeye amekuwa tu na Ngugi hivi na najua hajai ni like kutoka before.
Na unajua hivyo.
Najua, si mimi ni mtu mzima naonanga.
Wewe unajua hivyo. Wewe unajua hivyo. Na kwa sababu umekuwa mtu mzima na unajua hivyo, cameraman. Umesikia vile amesema? Yeye ni mtu mzima na anafanya nini?
Najua.
Anajua hivyo. Kwa hivyo
Mzee, tunaweza nini? Mnaweza ongea tu. Father and son, you have a conversation mkiwa wawili. Hii ni aibu sana kuja kwa kamera saa hii alafu kujibizana hivi venye mnajibizana.
Wewe ndio ulifanya hii maneno yote. Ni sawa, lakini yote kamera ni wewe.
Unajua hata bro, mimi umenisaidia cause nimejua mambo mingi sana yenye iko tu sawa.
Sema yote. Na mimi nataka kujua ile ukweli, ile the next action. Ile naenda kumchukulia, acha niongee hivyo. Nisilaumiwe na mtu yote.
Nisilaumiwe Na mtu yoyote.
Na mtu yote.
Unasikia?
Yeah.
Nisilaumiwe na hata community. Ile action naenda kumchukulia yeye, kwa sababu yeye ni aibu tupu kwangu. Yes, nimesema hivyo, Max.
We.
Nimesema hivyo.
Sitawezana na director, naomba tuweze kukata sababu nataka tu muongee tu kama kamera ziko, mnaweza enda nyumbani. Najua ulimpigia na akakuwa ako busy na hizi vitu zote, ningependa muongee hata kama mama yao wako huko kwa nyumbani, muongee, muongelelee huko, si kukujia hapa kwa kamera.
In fact umesema kitu mzuri sana. Mamake akiwa hapo. In fact umefanya kitu
Na si hapa kwa kamera, please.
Ai, ngoja. Kwanza sema point ni mamake akiwa wapi?
Hapo.
Hapo. Mamake akiwa hapo. Kwa sababu naye mamake ni inaitagwaje higa hypocrite ingine. Hiyo ndio sasa hypocrite ile ingine kubwa. Mamake. Yes.
Okay, so in short unitaki?
Yes. Ngoja. Huyo mamako akiwa hapo. Hapo.
Guys, ningeomba tu muweze kukata hiyo kamera sababu I'll not hold this anymore. La. Kama kuna kitu yote wanafaa kuongea, Max, simuongee tu na mzae kama si kwa cameras, kama mtaelewana ni sawa. Do you love your daddy?
Yes, I do. I do love him.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show